Back. Karibu tena, kipindi chako ni Arocho's Corner, kipindi cha udadisi, kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya kuweza kuangazia masuala ya kuwekeza. Mimi ni wako Arocho nikiwa na mwenzangu hapa Curtis Wakije, mwanahabari wa michezo, na pembezoni yuko Dennis Oliech. Nataka tuangazie katikati mwa wiki jumla ya mechi sita. Siku ya Jumanne tuangazie mechi tatu na siku ya Jumatano vile vile tuangazie mechi zingine tatu. Tuanze na mechi ya kwanza ambapo siku hiyo ya Jumanne nataka tuangazie hiyo mechi kati ya Inter na mwana Arsenali. Dennis, unaionaje mechi hii?
Arsenal unajua ndio wana lead kwa hiyo table na 18 points, so hawana ile nini pressure, but Inter experience yao hiyo itaenda draw 1-1.
Hiyo ni mechi ya draw. Curtis, nataka unitajie mchezaji kama kuna yote ambaye anaiwezesha Arsenali kutamba katika mechi hii.
Nafikiri hii si EPL, hii ni Champions League.
Yeah, hii ni Champions League.
Champions League ni ball game tofauti. Na timu za Italy zinajua sana kucheza na timu za England na defense zao zinajulikana, wanakaba sana. Kwa hivyo hii mechi nafikiri Saka asipotamba ndaipatia Inter. Inter watashinda 2-1.
Kama Saka hatotamba basi Inter watatamba, anasema Curtis Wakije.
Asante Curtis.
Mechi nyingine, Sporting yuko nyumbani dhidi ya Paris Saint-Germain.
Curtis.
Dennis, naona umevaa pamba safi ya PSG.
Yeah.
Unaionaje katika mechi hii?
Wanasema c'est Paris. Paris experience yao, away wafungwi, home wanafunga. For me Paris ndaipe draw, lakini Paris inaweza shinda. Paris kufungwa ni ngumu. Sporting hawana experience. Paris wako na ni wachezaji wakubwa. So Paris win ama over.
Curtis, unaionaje mechi hii?
Hii ndaipatia PSG kichwa.
Thank you.
Nafikiri ukiangalia Champions League wako namba 3 kwa jedwali na wako vizuri na watakuwa full squad by Wednesday. Kwa hivyo ndawapatia PSG ushindi 3-1, hapo itakuwa sawa.
Asante.
Haya, mechi nyingine ambayo tunaangazia siku hiyo ni mechi kati ya Madrid nyumbani dhidi ya Monaco. Anapocheza nyumbani mwana Madrid hashikiki, lakini tukiangalia juzi mpaka kocha ametembea, inakuwaje?
Lakini ikikuja Champions League ni Madrid usicheze nao. Watapiga hata Monaco ine ndio ni warudishe hiyo form. So Paris hata over about tatu nini Real hata over about tatu itaingia.
Curtis, kocha ameenda Madrid, bado ni yule Madrid ama ni moto wa karatasi?
Kocha ametoka na ametoa siri. Amesema wachezaji ni vichwa ngumu na wanatendekezwa sana na bodi ya Real Madrid, kumaanisha walikuwa wamsikizi kina Mbappe, kina Vinicius. Kwa hivyo kidogo akiambiwa wasikizi, na nafikiri hiyo kidogo imewatoa. Arbeloa tunamwona kwa cup pia amebandikwa na timu ndogo. Kwa hivyo Real wako na kazi kubwa na hii mechi kwa kweli wanaweza enda sare.
Naweza changia kuhusu hiyo nini coach. Unaona nini Real Madrid ni watu ni maplayer wakubwa. Maybe wanaona Alonso haja achieve sana. Alikuwa tu juzi bola hapa, so wanaona ni kama yeye haja bado hajakuwa ako na experience. So I think maybe wananeed ule coach ameshinda ni Champions League sana, so ndio maybe waone huyu coach anaweza ana experience. Maybe hiyo ndio issue hapo.
Haya, tusonge mechi nyingine siku hiyo Marseille yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Curtis, ni wewe, Liverpool anatamba ama bado ni moto wa kuotea, moto wa karatasi?
Liverpool tumeona mechi yao sasa wanapiga safi. Kushinda ndio ilikuwa ngumu kwa sababu hatupati mabao, lakini tunashukuru Ekitike amerudi na ameonesha anaweza. Kwa sasa tunamtegemea yeye, hatuna mwingine, na anajua atafanya kazi na tutashinda hii mechi mabao 3-1.
Dennis, Ekitike atatamba Ufaransa dhidi ya Marseille?
Siongei mingi, na pay game over, sababu pia Marseille huwezi wafunga home, na Liverpool watakuwa pia ni wako away, ndio wamechoka. So mimi nitapea tu over 3 kichwa hapo, siwezi kuambia.
Okay, mechi ya mwisho ambayo tunaangazia hiyo siku ya Jumatano, Slavia Prague yuko nyumbani dhidi ya Barcelona. Curtis, uionaje mechi hii?
Slavia Praha tunaweza sema kwa mkondo unaofuata wa Champions League washatoka na itakuwa sherehe na shangwe kwa Barcelona.
Hapa Slavia hata watachukua 5. 5 mtungi.
Takula ngumi.
We, ni kubaya.
Dennis, unaionaje?
Hatukai sana, mimi niko na Curtis watakula ine. Hatukai sana.
Hiyo mechi ya Praga na Barcelona imekuwa rahisi sana kwa wadadisi. Shukran kwa kuweza kututizama, tunatia kikomo hapo kwa leo, na nazidi kushukuru tena sana kwa kuweza kuitegea kipindi chako cha Arocho's Corner hadi wiki ijayo. Tunazidi kutakia mwaka wenye fanaka, manake Odibets tunakujali wewe.